Tuipigie mfano subra kwenye kuudumisha udugu wetu wa imani na kudumisha udugu wetu wa nasaba. Udugu wa imani ni udugu mpana sana, vikwazo vingi vinapatikana ili upatikane umoja ndani yake. Shetani haachii hilo. Udugu mpana kweli kweli, lakini shetani haachii, anataka uvunjike. Na udugu huu mkubwa wa imani uanzie kwanza udugu wa nasaba. Udugu wa nasaba ni mkubwa kwelikweli mbele ya Allah. Shetani naye haachii vile vile kwamba uendelee. Sasa tuangalie hebu kwenye udugu ule ambao tunao wa karibu wa nasaba, jinsi ambavyo shetani hauachii. Manake akiachia pale mmefanikiwa, naye hataki mfanikiwe. Ndugu kiubinadamu alivyo kwa ndugu yake wanasaba, huwa na ile izza na kibria ya udugu. Kwa mfano, nikimwendea ndugu yangu kabisa ambaye tumezaliwa pamoja, nikiwa na shida kwake, sitokuwa mnyenyekevu sana kama ninavyomwendea ndugu yangu wa imani. Na kwenda nikijua ndugu yangu huyu, nafika, asalamu alaykum, habari gani? Nzuri, salama salama, bwana, nimekuja bwana na shida fulani fulani, kama vile yale ninayohitaji ya kwangu, mpaka yule ninayemwomba shida anashangaa, yani anakuja anaeleza mambo makubwa, anajifanya kama vile tuna share. Na ukimletea ujuaji na nini taratibu taratibu, hutaki kumsikiliza vizuri, anakuambia bwana, kama unataka mmekueleza ni hivyo, hutaki basi bwana, kirahisi tu. Lakini hapo hapo ndipo unaambiwa watawasau bisabri, wakahusiana watu kusubiri. Hapo ndipo unapotakiwa usubiri kweli kwenye sehemu hiyo, kwenye ndugu yako huyo aliyekujia namna hiyo, subiri kweli kweli,